Kwa majina naitwa Rafaeli Mganga Mlumba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyasaka A au Nyasaka A, kata yetu hii ya Kawekamo, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Binafsi napenda kuwashukuru sana wapiga kura wangu, kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, tawi langu hili la Nyasaka A, chama ambacho kilinionyesha ushirikiano mkubwa sana pamoja na wapiga kura walinichagua. Kwanza wao wenyewe wapiga kura walinichagua kwa kura nyingi sana. Tulikuwa wagombea 6 na wenzangu pia kura zikutosha, lakini mimi ndiye niliyeongoza kura hizo. Na pia nilikishukuru na kishukuru chama changu, hasa kamati yangu ya siasa ya tawi ilifanya kazi yake kubwa, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya, hatimaye vikao vya uteuzi vya wilaya ngazi ya chama waliniteua na wakanirudisha, na hivyo nikaenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kupitia vyama vingine vya upinzani. Tulikuwa na wagombea wa Chadema, DP na vyama vingine. Lakini tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, wananchi kwa ujumla pia wana Nyasaka A walinikubali na wakanichagua kwa kura nyingi sana, na nikachaguliwa kuwa mwenyekiti na nikatangazwa kuwa mshindi, hivyo kupitia Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti wao wa mtaa huu. Ninawashukuru sana wana Nyasaka A kwa kunichagua kwa kura nyingi, na wale wote ambao walioniunga mkono na ambao wakuniunga mkono, wote kwa pamoja naamini kwamba walifanya jitihada zao na ili walitimiza wajibu wao wa kikatiba na walikwenda kunichagua kwa wingi. Hivyo mimi kama mwenyekiti ambaye tayari nimekwishachaguliwa kupitia chama changu cha Mapinduzi, ninaahidi ushirikiano wa kuwatumikia wote kwa ujumla bila kubagua chama, jinsia, rangi wala kabila. Wote wana Nyasaka A nitawatumikia kwa weledi mkubwa sana. Na adhima ya chama changu ni kuwatumikia Watanzania kwa weledi mkubwa, kwa sababu hiyo ndio falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana. Ameleta maendeleo makubwa kwenye eneo langu hili la mtaa wa Nyasaka A, shule za sekondari za Kilimani, Pasiansi pamoja na shule za msingi Kilimani na Pasiansi zimeletewa bajeti kubwa sana, kubwa sana, ambayo watoto sasa hivi wanasoma vizuri, wanakaa kwenye madawati na wamejengewa majengo ambayo ni mazuri sana. Kwa kipekee kabisa naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu anatimiza wajibu wake. Namshukuru pia mbunge wangu wa jimbo letu la Ilemela, mbunge wangu Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula, anafanya kazi kubwa, na mtaa wangu huu kupitia kata yangu hii ya Kawekamo kwa kushirikiana serikali kuu wameleta maendeleo makubwa sana. Vituo vya afya, kituo cha afya kimejengwa, watoto wanasoma vizuri, maendeleo ya miundombinu yako vizuri. Kwa hiyo mbunge wangu namshukuru sana kwa ushirikiano ambao amezidi kutupa, na hasa mimi mwenyewe binafsi kwenye mtaa wangu amefanya mambo makubwa sana. Namshukuru pia mheshimiwa diwani wangu wa kata ya Kawekamo, tuko pamoja, tunashirikiana kwa pamoja. Kwa jumla kabisa nawashukuru sana kwa pamoja, na ninaahidi kwamba tunakoelekea sasa ni mwaka mpya, kuna sherehe ya Krismasi ambayo iko mbele yetu. Ninaahidi kwamba wananchi wote tushirikiane kwa pamoja, tusherehekee kwa amani. Hatuhitaji vurugu kwenye eneo letu. Wananchi wakasherehekee vizuri, na nitume salamu za Krismasi kwa wananchi wote wa mtaa wa Nyasaka A kwamba washerehekee kwa amani na kwa utulivu, maana hiyo ndio mijiri ya chama chetu cha Mapinduzi. Ni chama kinachohitaji amani na utulivu, na Mheshimiwa Rais anahitaji amani na utulivu, serikali yetu inahitaji amani na utulivu. Nami nitoe shime kwa wananyasaka kupitia kata yetu ya Kawekamo, vyombo vya habari, walinzi na ulinzi na usalama, tushirikiane kusherehekea sherehe ya Krismasi kwa amani na utulivu.